Bahati na mke wake Diana ndani ya nyumba. Bahati, hongera sana kwa kuweza kuchukua hatua na mwamko mpya kisanii. Inapendeza kuanzia kwa muonekano, studio mpaka management. Ila hapa kwenye management hapo ndo tunakuja hapo. Weezdom kuna kipindi alikuwa wewe ndio unamsimamia. Lakini inashangaza kuona kwamba Weezdom sasa hivi ndio anayekusimamia. What did you see in Weezdom ambayo ilikufanya ukasema bwana huyu hapa anatosha kuwa manager wangu na ni msanii? Na sijui kama kweli ameacha muziki, wewe utatuambia leo.
Unajua one of the things naweza sema from my heart, eh? Nyinyi ni witness sana sana wanahabari ama watu wa media, sababu mmekuwa mkiona, pengine wananchi hawajui. Mi nikichukua anyone msupport, I support them with my whole heart, unaelewa? Si support mtu awe chini yangu. That's unaona hata nikikuwa nikichukua msanii watu wanasema huyu mtu mahali alikuwa anaenda and all that. So hata Weezdom whatever nilikuwa namteach, umeelewa? Nilikuwa namteach akuwe greater. You understand? And so I trusted whatever nilikuwa nimeinstill in his career, in his ability to do things. Nilikuwa nimemfunza a lot in music management, distribution. Na wakati Weezdom aliniambia, he wants to quit, nilifeel bado ako na a lot to offer to the Kenyan and the African music industry. Unaelewa? Watu wengi wajuangi anani manage in what way.
Okay, waambie.
Unaelewa? But management ni about the minds, ni about kukua na that genius mentality. Yeah. And huyu ni msee ni genius. Yeah.
Ni mtu ambaye pia ni mtani wako karibu sana kwa sababu kuna wakati mlipostiana hii juzi hapa, post, kama ulikutana nayo ni post za maneno ya mapenzi mapenzi. Maneno ya nakupenda nini. Kuna baadhi ya watu ambao kidogo Diana, kwanza ulichukuliaje hiyo?
Miss you bro.
Hawa washikaji unachukuliaje?
Ah, sasa acha kupost. Mi nawaona hawa vile wanakaa hapo pamoja wanafanya mambo ya ajabu na waangalia tu na
Kama mambo ya ajabu Diana, hebu sema kama yapi?
ah, si ile tu miss you bro, love you bro, I can't do without you, I can't live without you.
You know bro.
And I'm like,
Oh, so it's like it's for real?
no, ni ile tu.
Of course we niwaambie kitu moja, eh?
Yeah.
No, most of these words unatakanga tuambie msee saa zenye amekufa. You understand? Yani na feel, oh, sijui tumetoka wapi na nani na nani. And that's why when me I'm on air nasemanga vizuri. You know, naelewa mi nikikuja hapa mzazi, mi nishaikuja nikakaa hapa nikitafuta mzazi mara kadhaa hadi simpati nikarudi. And the moment nakuwa rafiki ya mzazi, I don't need to take that for granted. You understand? So I just respect him. Weezdom ni mreal. He has messed before, ashainikosea and all that. But let me tell you, realness si rahisi kupatikana. You understand? And he's one of the real guys mwenye naweza toa wimbo leo na ni travel. Like I did my new song najua na nikaenda for holiday, for anniversary.
Hello, na kazi imefanyika.
Na kazi imefanyika, it's playing everywhere, and thank you so much Mambo Mseto.
Kuna karibu hapa ni nyumbani.
You know? Yeah.
Unajua kuna watu wengi sana wanajiuliza, hebu jamaa ndio kuna wakati ambapo alikukosea but you had the heart to forgive. And Diana, you forgot licha ya maneno ambayo yalisemwa nini na nini, you guys forgave him kabisa. Hiyo kuwa na hiyo imani kwake, yani what gave you that strength ya kusema kwamba hey, huyu anatosha? Kwanza Diana, wewe ndio mwenye nyumba. Wakati ambapo Weezdom alisema sasa anarudi na Bahati akasema huyu ndio atakuwa meneja wangu, baada ya yote ambayo alijiri miaka iliyopita. Be honest.
To be honest, the first few days, ama the first few weeks, my heart was not at peace that my husband amemu accept, because of the things that he said kwa media and all that, that mi ndo nilifanya
Ulikuwa skeptical.
Kwanza hapa Mambo Mseto.
kwanza hapa.
Alilia hapa. Alilia.
You know?
True story, eh?
Alilia.
Eh, sana.
Akisema ati mi ndio nimemfukuza, vitu kama hivyo, na unajua hata sikuwa nimemeet wakiishi na Bahati kwa nyumba at that time.
Kagame.
With time, time brings healing. Na when I saw him na nikiona ile alikuja kuomba msamaha from his heart na akasema mi najua nimekosa, najua nimekukosea, najua nilikuzungumzia.
Very important, huh?
Yeah.
Yeah, mambo ambayo hayakuwa ya kweli.
Uh-huh. Ah.
Yeah, na akaja akaniambia I am coming to you and as much as nimeenda kwa Bahati na nikamwomba msamaha na kuja kwako because nilikukosea wewe kama
Mke wako.
Mke yeah.
The wife, and I'm here to seek your forgiveness.
Ah. Aha.
Na nasema pole. And I was like, no, it's okay, it's fine. But now time brought the healing.
Ah. Aha.
And right now we are family.
We are family.
Good one.
Good.
It always starts with a step, by the way.
Yes.
Yeah.
Huwa wanasema kwa kusamehe si rahisi, lakini yawezekana. Yawezekana. So the fact that yeye mwenyewe alijitolea aka humble kidogo akakuapproach, na wewe pia ukajipa muda kutafakari, baadaye ukamsamehe, it actually works.
Yeah.
Bima, gari Benz, sio Bima, Benz.
Hey, Mercedes, Mercedes 3, no, Mercedes ML.
Benz, bas wait, tulia. Mercedes Benz. Hiyo ndo gari. Kabla amekununulia gari jipya kama zawadi ya, na akakupatia pia title deeds tatu.
Yeah.
Yaani jambo kubwa sana kufanyiwa na watu wachache wamefanyiwa hivyo.
Kabisa, kabisa. Sure.
Nini gari na jina lako, logbook ni jina lako.
Yes.
I say.
Jamani, sijabeba proof jamani.
Bahati.
Wadaku.
Ah, unajua by the time tuna post juu ya transfers, unajua hizo nini haikuwa imekuwa
Yeah.
Ah.
nini to the name at that time, sababu logbook hiyo imekuwa imetoka.
Kwa nini ulifikiria kumpatia hilo gari?
Sababu she has been on my side, you understand, for the last 5 years. Nadhani zimekuwa one of the most challenging years in my career, and I needed someone that can stand by me, motivate me, be real, like, like that pillar of our family, and she has been.
Okay. Aha. Na ndio yeye. Okay.
Yeah.
What do you like about the car?
Ooh.
Nitajie vitu vitatu ambavyo vinakuvutia na hiyo gari, yani una data.
Kwanza ni kubwa, unajua ukikaa juu unaangalia huku kwingine unashangaa, "Hai, nilikuwa naendesha hii."
Ni mimi. Eh?
And then it just feels feminine, it's sporty. Yeah, it's just my kind of car.
Aha, familia ikoje?
Yeah. Awesome, amazing.
You're a good mother, by the way.
Thank you.
Mpaka una watoto
Motherhood.
Thank you.
walioasiliwa pia umewachukua.
Asante.
Si rahisi, by the way.
Kuasili ni kuadopt. Yeah, it's amazing.
Thank you.
This is for being a good wife.
Thank you.
Yangu ni mwa.
Asante Sally, thank you.
Nimeshukuru sana mmekuja. Kadot najua na mawili labda ya kumalizia.
Jamani, umeuliza yote. White wedding, by the way.
White wedding.
White wedding. Unajua mmepiga kelele, oh, white wedding, na tukikosa ni shida. Lazima tu.
Lazima itakuwa live on Citizen TV.
Okay.
That's right.
Hapo sasa.
You understand? Jana by then nimepata na SK, eh?
Ehe.
Mahali kijana wangu.
Akakuita kijana wako.
Shida tu nilikuwa na mask hiyo saa.
Kazi hii ambayo imetoka ni kazi moja kati ya zile kazi ambazo uliweza kuzifanya Bahati, especially baada ya kuwa na mwamko mpya. Kuna wakati uleta watu pamoja, ukawapatia ujumbe mmoja kwamba umebadilisha sasa hivi mwelekeo wako wa muziki, ukasema kwamba unatangaza kuivunja EMB.
Sure.
Unajua?
Ni kweli.
Lakini bado unaona kwamba kuna mambo mengi ambayo wanatoka kutoka pale EMB. Umefanya kazi na wasanii wa gospel awali na sasa hivi unafanya kazi na wasanii wa secular.
Sure.
What's the difference?
Difference. First, unajua nikifanya EMB, EMB was a supporting project, the record label, which tuli put aside na ikakuwa behind. So right now I focused on Bahati, and one thing I appreciate about the people I'm working with right now, the artist, ni of course they're so real to themselves, very real.
Kwa hivyo secular ni wa real kushinda wa gospel. Unajaribu kusema hivyo?
Unajua unasemanga mahali huko, you understand, they're so real.
Yeah. What's the truth? They are real.
I think when I have even done more collabos in a period of 9 months, nimefanya collabo nyingi than nishafanya nikiwa gospel.
Okay, what's the reason?
Yeah. It's because they are real, you understand? And realness of the heart.
When you say real unamaanisha nini?
Major, ukideal na Major ni msee mmoja straightforward. Ukideal na Benzima, Odi wa Murang'a, you understand? They're just straightforward that niaje. If they respect you, they respect you. They're not afraid of telling you niaje. We ni msee mnoma na tunaheshimu what you're doing, we want to work together and all that. Yeah.
Na je, wasanii wa gospel wanakuambia kwamba unajua kwenye gospel ndio kunafaa kuwe na upendo na kuwa na watu ambao wako real. Why is it that kwamba unasema kwamba wa secular wako more real than?
Wako more real.
Gospel.
You see, sitaki kuiongelea sana juu siko kwa hiyo field sahi, but one thing I know is, when you're real, God blesses what you're doing.
Usipanic bro, umepanic bro.
Yeah. Unaweza ona tu the blessings zenye, yeah.
Kwa hivyo does it mean kwamba unasema kuwa wasanii wa secular wako more blessed sasa hivi kushinda wa secular wako blessed zaidi ya gospel?
Yeah, because blessings ni heart. You understand? Heart ya wasee, Wako tu, unajua wanaheshimu that huyu mzee ameokoka. Najua wanaheshimu hivyo, hata kabla achukue tumbler yake, Meja anakuambia, "Mzee, wacha mimi nichukue tumbler yangu, wacha nikunywe kitu yangu." You understand that straightforward?
So unachosema ni kwamba kwa wasanii wa gospel tatizo ambalo linawarudisha nyuma ni unafiki? Is that what you're saying? Kwamba wana unafiki, wanajifanya kitu ambacho si
Okay, sio wao.
Nili state kwa hiyo video yangu, watu warudi YouTube, eh?
na hatutasema kurudi YouTube. Kuna mtu ambaye
But I think they're just more real. Secular, these guys are just more real and God ana bless hiyo. Unaelewa, eh? Unajua Mungu, the Bible says that he's a God that looks at the heart of men. You understand? You cannot, mi naweza kudanganya nikae mwokovu kwako, but huwezi danganya Mungu.
Okay.
Unaelewa? Unajua ile roho.
Yeah. So are you still saved ama uli backslide?
Yeah, man, I'm still the best gospel artist in Africa.
What does
Oh, so you're still a gospel artist?
In Africa. I'm still the best. You understand?
you're still a gospel musician?
Yeah, I'm still I sing for God. Nikitaka kufanyia Mungu wimbo, I do it for God. Kama vile nilifanya Naanza Tena, I don't do it for the industry. Yeah.
Aha. Kuna tofauti ya industry na ministry.
Yeah.
Big one.
Thank you.
What have you been
Perfect. I left the gospel industry. I am doing more of ministry. Hata nikisaidia nasaidia mtu because of the heart that I have. Yeah.
So who is the new Bahati? What's Bahati mpya ni upi?
Then, the new Bahati bana.
Na inamfanya awe tofauti na yule Bahati wa kitambo.
Good vibes, I am just running away from negative people. I'm making my wife happy. That's the new Bahati, bro.
Diana, what's your take? What's your take on the did you play a role? Kuna watu ambao unajua kwamba ushakutana kwenye mitandao na kusema kwamba oh, Diana atakuwa amemrudisha nyuma Bahati.
Kabisa.
Umekutana na hiyo kauli. What do you have to say about this?
Nimekuwa naye hizo 5 years na I've been with him through thick and thin, through the ups and the downs. Na the decision he made to close ENB was actually a breather for me. I did not take part in that because mi nilikuwa tu kama third party ama 10th party huko, naona tu kile inaendelea.
Haukuwahi kumshawishi usende hivi, usifanye hivi?
No, sikuwa, no, not in that sense, but it was more of whatever you decide, I will support you because you're the one who wears that shoe na unajua wapi na kupinch. Yeah.
Sasa Bahati sasa kipindi hicho akaonekana amevaa kirinda, watu wakapanic.
Wakasema basi.
Tic tac.
Amemkalia, akamfunza kuondoka kanisani.
Eh? Sasa ndio ameshakuwa
Sasa ndio hiyo sasa.
Bahati kuvaa rinda ilizua gumzo sana.
Ha.
Watu wakasema wana wewe ndio maana anaitwa mtoto wa Bahati.
Mtoto wa Diana.
Mtoto Diana.
Umemkalia mtoto, I mean mtoto wa Diana.
Yeah.
Mtoto yeye ni mtoto wako pia. Yeah, kuita mtoto wa Diana. How did you feel wakati watu walikuwa wanakutupia maneno, especially maneno ambayo unakutana nayo kwenye mitandao kusema kwamba umemkalia chapati na vitu kama hivyo?
One thing I don't focus on is what people have to say on social media. They are not in our lives. They are people I don't know. So, and then again, it's your opinion. Whatever you want to say, you can say it at your own pleasure, you know. Lakini ile ya muhimu ni I know who he is in my household. He's the head of my home. And yeye si kufanya hiyo video ya TikTok, it was more of we were just having fun. We were enjoying, it was the wave at that time. People were wearing, people were doing that challenge. And it came to me as a surprise. Why are you guys on our case?
Bashing me.
And people are doing that. We just went with the flow to have fun. It was quarantine period. And yeah, we were locked in and we decided to have some fun.
We were locked in. But hiyo ni, that's another side, ili ni the another positive side with that. It showed me, my influence, our impact in the society, and some things zinakufunza, unajua everyone can do it but not everyone. Unaelewa? Sababu people, watu wamefanya hiyo challenge. Flip the switch.
Yeah.
Watu
Flipping it now towards you guys. Kwa wale ambao wanasema, the Bahati is kiki is just too much. They believe what you guys just do is basically for kiki and it's not you guys being real, you guys just being yourselves. Mtasema nini kuhusu hiyo story?
About Kiki.
Yeah.
But my life is your entertainment. That's why. As in, you need me to be entertained. That's the blessing of the Lord. You understand?
Aha.
By the way, one of the things, we never create stories.
We never.
Hamtengenezi.
Hata.
Hatutengenezi. Na siku tutatengeneza tutawaambia tumetengeneza.
Hebu fanya nini?
So
Chukua kikombe cha maji kwanza, eh? Naona kama koo yako imekauka. One second.